Kwa bahati mbaya mnapenda sana kunibishia, lakini mara zote huwa nawaambia ukweli kwamba kwenye kile ambacho kinatokea. Niliwahi kuambia kwamba Sead Ramovic sio kocha ambaye ana uwezo wa kuifanya Yanga kuwa timu tishio barani Afrika. Mlinibishia sana kwa sababu huwa hamtaki kuambiwa ukweli, lakini mwisho wa siku Young Africans wameamua kuachana naye na inaelezwa kwamba amepata ofa, ndio maana Yanga wameachana naye, lakini ukweli ni kwamba walikuwa hawafurahishwi na uwezo wake na ndio maana waliamua kuachana naye. Kwa hiyo sababu ya kusema kwamba amepata timu nyingine ndio maana anataka kuondoka Young Africans ni sababu tu za kutengeneza mazingira ya watu kuto kuona kwamba wameshindwana naye, lakini ukweli ni kwamba huyu sio kocha ambaye angeweza kuifanya Yanga kuwa timu tishio barani Afrika, na of course tumeona hata performance yake, namna ambavyo timu inacheza, unaona timu bado imekuwa haijawa na ile stability, pamoja na kwamba inashinda, lakini unaona namna ambavyo ilikuwa na struggle kwenye mechi za kimataifa, ingawa kwenye mechi za ligi wanacheza vizuri. Kwa hiyo umeona sio kila kitu unabishabisha tu.